Msanii Diamond Platnumz hakika ni moto wa kuotea mbali, na kwa sasa hakuna ubishani kabisa kwamba kwa hapa Afrika Mashariki tumpe tu maua yake kwamba huyu bwana ameshindikana. Nimeanza hivyo kwa sababu Diamond Platnumz ameitoa Tanzania kimasomaso na kuushangaza ulimwengu kwa kuwabwaga na kuwapiga chini majayanti wa muziki kutoka Nigeria. Hapa tunamzungumzia ASAKE na BURNA Boy pamoja na wakali wengine kutoka Afrika, na hiyo imekuja mara baada ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nani ambaye ni msanii bora Afrika kwenye tuzo za MTV EMA 2023. Diamond Platnumz bila huruma ameamua kuwanyoosha wababe wao wa muziki Afrika na yeye amechukua tuzo hiyo. Kwa hiyo mwaka huu hapa 2023 unapozungumzia msanii bora Afrika, basi ni Diamond Platnumz ndiye namba moja na dunia nzima inatambua hivyo. Wakina BURNA Boy, wakina Davido, wakina ASAKE, wakina Wizkid, wote ambao unawajua wewe ambao wana majina makubwa Afrika, wote wamepigwa chini. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Bendera ya Tanzania kimuziki kwa sasa ndiyo inayopepea namba moja Afrika, na dunia nzima imeshangazwa na kitu ambacho kimetokea, kwa sababu wasanii ambao nimewataja wanafanya vizuri kinoma noma duniani. Kwa hiyo kitendo cha Diamond Platnumz kushika namba moja sio jambo la mchezo mchezo wala la mzaha mzaha. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania ameleta habari njema hapa Afrika Mashariki, kama sio Tanzania. Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya MTV Europe Music Awards, yani MTV EMA 2023 katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Diamond Platnumz alikuwa akichuana vikali kwenye kipengele na wasanii wakubwa kama ASAKE ambaye ni msanii wa kuimba kutoka kule nchini Nigeria, lakini pia BURNA Boy ambaye ni mwanamuziki kutoka Nigeria, Libianca ambaye huyu anatokea Cameroon na Tyler ICU ambaye huyu ni DJ mkubwa sana kutoka Afrika ya Kusini. Diamond Platnumz ndo alikuwa akinyang'anyana hiyo tuzo na watu wao ambao nimewataja, lakini akaibuka kidedea. Sasa hiyo sio mara ya kwanza Diamond Platnumz kufanya hivyo. Ikumbukwe mwaka 2015 Diamond Platnumz pia aliushangaza ulimwengu, aliwahi kushinda tuzo hiyo kubwa ya muziki akishindana na msanii Yemi Alade, the late AKA, yani marehemu AKA, rapa kutoka Afrika ya Kusini, Davido msanii kutoka Nigeria, the late DJ Arafat, Industry Creed, Monica Dogra, Priyanka Chopra msanii huyu mrembo kutoka India, The Aska Avengers, Yuachin na Asia. Hawa wote walikuwa wakichuana na Diamond Platnumz kwenye kipengele mwaka 2015 na Diamond Platnumz akaibuka kidedea na kuchukua tuzo hiyo kwa mara ya kwanza kabisa na kuleta shangwe Afrika Mashariki, hususan hapa kwetu Tanzania. Sasa kipengele hiko ambacho nimekitaja hapa cha mwaka 2015, najua utakuwa unajiuliza imekuwaje mpaka kina Priyanka Chopra wamekuwepo hapa na alishindana nao Diamond Platnumz. Wakati huo kipengele hicho kilikuwa kinaitwa Best African and Indian Act, ambapo pia ilimfanya Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kushinda tuzo hiyo. Hafla za tuzo hizo zinatarajiwa kufanyika Novemba mwakani mwaka 2024, ambapo ilisitishwa kufanyika leo kutokana na vita iliyoshika kasi kati ya Israel na Palestina. Kwa hiyo wakaona kufanya hafla kubwa kwa kuwakusanya wasanii na watu wakubwa mbalimbali itakuwa si jambo zuri sana au sio busara, wakati kule Israel na Palestina kuna vita kubwa inaendelea. Kwa hiyo msanii Diamond Platnumz tayari ameshatangazwa mshindi kwenye official page ya MTV EMA. Tuzo hii ni kubwa kinomanoma na wa Nigeria walikuwa wakiitolea macho, lakini Diamond Platnumz ameivuta na kuileta hapa Tanzania. Watu mbalimbali wamempa pongezi, ikiwemo viongozi wa serikali. Gerson Msigwa amempa pongezi, BASATA pia wamempa pongezi, Wizara ya Utamaduni na Michezo imempa pongezi Diamond Platnumz. Lakini watu ambao wamechafua hali ya hewa kabisa ni mashabiki zake huko mitandaoni, wamekuwa wakijinadi na kumpongeza kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Sasa kuna kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya baada ya kutangazwa kwamba ni mshindi wa tuzo hiyo, kitendo ambacho kimewashangaza watu wengi. Cha kwanza kabisa, Diamond Platnumz mpaka muda huu unavyoongea na wewe hajaposti sehemu yoyote kwamba yeye ndo mshindi wa hiyo tuzo. Yani Diamond Platnumz, cha kushangaza, kupitia Insta story yake aliposti akiwa anacheza na mwanaye yule Naseeb Junior, mtoto ambaye alizaa na Tanasha Donna, mrembo wa Kenya, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi. Wakati Chris Brown Ameshinda tuzo ya msanii bora wa R&B na ameposti kupitia akaunti yake Instagram kuonesha kwamba tuzo hizo ni kubwa na heshima ni kubwa. Mpaka Chris Brown mwenyewe ameposti kupitia Instagram yake na kuwashukuru mashabiki kwa kumpigia kura na kuweza kushinda tuzo hiyo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ameonesha kuvimba, hajaposti sehemu yoyote hiyo tuzo ya MTVEMA, na ni tuzo kubwa ambayo wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido wote wanaitolea macho na wangetamani kuipata. Kwa hiyo hii imekuwa ni tafsiri kwamba Diamond Platnumz ameonesha ukubwa wake na amewaambia wa Nigeria kwamba yeye hapapatiki vitu vidogo kama hivi na tayari ameshavizoea. Tukiachana na hiko kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya, mashabiki zake kutoka hapa Tanzania wameamua kupigia mstari kwamba kwa sasa msanii namba 1 Tanzania ni Diamond Platnumz na asitokee msanii yoyote wa kushindanishwa naye. Hayo yote yamekuja kwa sababu kumekuwa kuna kelele nyingi humu ndani ya Tanzania kwamba Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz, Alikiba ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz, wengine wanaenda mbali zaidi na kusema Marioo huenda atampita Diamond Platnumz. Kwa hiyo mashabiki zake wamesema kwamba Diamond hana mpinzani na astahili kushindanishwa na msanii yoyote yule kutoka hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania wasanii ambao walibahatika kushinda tuzo za MTV ni Diamond Platnumz, Rayvanny na Alikiba, lakini Diamond Platnumz anaonekana kuwa kinara wa kunyakua tuzo nyingi zaidi na kukutana na ushindani mkubwa zaidi anapokuwa anagombania tuzo, lakini anaibuka kidedea. Mashabiki wakaenda mbali zaidi na kuwavaa wasanii wa Nigeria na kuwaambia kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, japokuwa wao wana impact kubwa kimataifa kutokana na connection ambazo wanazipata, lakini Diamond Platnumz endapo angekuwa yupo Nigeria, basi angefunika ulimwengu kwa kiasi kikubwa kinoma noma. Yani kama Diamond Platnumz kwa kazi ambazo anazifanya hapa na juhudi ambazo anaziweka hapa Tanzania, ndo angekuwa msanii wa Nigeria sasa, hakika wakina Wizkid wasingemkamata, angekuwa yuko mbali zaidi yao. Lakini yupo Bongo na mitikasi ili kuweza kutoboa kimataifa ni migumu kinoma noma, lakini tunaona juhudi ambazo anazifanya na anawanyoosha wasanii wakubwa Afrika. Sawa, story hii hapa mimi nimekuletea ambayo kwa sasa East Africa imekuwa ni kubwa kinoma noma. Diamond Platnumz amepeperusha bendera ya East Africa na Tanzania kwa kishindo kabisa kwa kuweza kuchukua tuzo hiyo adhimu na kubwa na yenye heshima kubwa kutoka Afrika. Yaani kwa sasa unapozungumzia Afrika, basi picha Diamond Platnumz na bendera ya Tanzania inakaa ya kwanza, ndipo wakina Wizkid wakina Burna Boy wanafuatia huko chini. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao wangependa kunitumia ujumbe wa moja kwa moja na niweze kuwajibu, basi waende kwenye akaunti yangu ya Instagram ama Facebook kwa jina hili la Timothy Malyi, alafu mimi nitawajibu pasi na shaka. Kama dukuduku na maoni una ushauri, dondoshee pale, alafu mimi nitaupitia bila shaka yoyote. Bye bye.